Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameanza ziara ya nchi za Africa wiki hii akiimarisha juhudi za kidiplomasia za nchi yake wakati wa vita ili kukabiliana na ushawishi wa Russia katika mataifa ya kusini mwa dunia, yani Asia, Africa na Amerika Kusini, akiwa na lengo la kueneza wazo lililowasilishwa na nchi yake kuhusu juhudi za kupatikana amani. Kuleba anasema kipaumbele chake kikuu ni kuzitaka nchi za Africa kuidhinisha mpango wa amani wa Rais Volodymyr Zelensky anapotembelea Morocco, ziara yake ya pili Africa tangu Russia kuivamia nchi yake mwezi Februari mwaka jana. Waendesha mashtaka kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC mjini The Hague wanasema leo Jumanne kwamba mwasi wa kundi la itikadi kali za Kiislamu nchini Mali waliowafanyia mateso wakazi wa Timbuktu na alishiriki kwa hamasa katika kutenda uhalifu wa vita. Waendesha mashtaka wanasema Al Hassan Ag Abdul Aziz alikuwa kiongozi muhimu wa kundi la wanamgambo wa Kiislamu Ansar Din lilodhibiti na kuendesha maisha katika mji wa Timbuktu baada ya kuuteka mwaka 2012. Waendesha mashtaka wanasema Al Hassan aliongoza kikosi cha polisi cha kundi hilo ambalo lilisababisha vitisho na unyanyasaji miongoni mwa wakazi, hasa wanawake ambao walikumbwa na ubakaji, ndoa za lazima na utumwa wa ngono. Kampuni ya nishati ya Ufaransa Total Energies imesema kwamba itaanzisha tena mradi wake wa uchimbaji gesi nchini Msumbiji wa LNG mara tu baada ya kufuatilia mapendekezo ya ripoti ya Kamisheni ya Haki za Binadamu iliyochapishwa leo Jumanne. Total Energies yenye hisa ya asilimia 26.5 kwenye mradi huo, ikiwa ndio kubwa zaidi, ilisitisha kazi zake mwaka 2021 kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Kiislamu dhidi ya wakazi wa jimbo la kaskazini la Msumbiji la Cabo Delgado, ambako mradi wa kugeuza gesi ghafi kuwa maji kuweza kusafirishwa unafanyika. Ripoti ya kamisheni hiyo iliyotayarishwa na mtaalamu wa masuala ya haki za binadamu Jean-Christophe Rufin inaeleza kwamba wakati mapigano yanatarajiwa kuendelea, maeneo ya hatari hivi sasa ni upande wa kusini na magharibi mwa eneo la mradi wa LNG. Na wajumbe kutoka jumuiya ya mataifa 20 tajiri duniani G20 wanakutana kwa siku ya pili hii leo katika jimbo la India la Kashmir ambalo lilipokonywa mamlaka yake ya ndani mwaka 2019 na serikali kuu ya New Delhi. Maafisa wa India wana matumaini mkutano utaonyesha kwamba mabadiliko yenye utata yanayopingwa katika jimbo hilo yameleta amani na ustawi. Mkutano huo ni wa kwanza muhimu kufanyika katika jimbo hilo lenye Waislamu wengi na unalaaniwa na China na Pakistan kwa kufanyika huko Kashmir. Wajumbe wanazungumzia juu ya utalii wa kulinda mazingira na jukumu la filamu katika kuhamasisha maeneo hayo ya utalii. Kashmir inafahamika kwa mandhari yake ya kuvutia ya milima Himalaya na eneo muhimu linalowavutia watalii kwa miongo mingi.